Arusha ni miongoni mwa miji mikubwa nchini Tanzania ambayo ina waendeshaji wengi wa pikipiki za kubeba abiria, na wengi hutupiwa lawama kwamba huendesha bila kupitia mafunzo ya udereva na hivyo kusababisha ajali na makosa mengine ya barabarani. Takwimu za mwaka 2021 zilizotolewa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi wa wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani zilionyesha kwamba madereva 400 wa bodaboda hufariki dunia kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinalisukuma shirika hili la kiraia la Smart Boda Initiative kutoa mafunzo kwa madereva hao.
Akiona atafurahi. Lakini sasa tunaangalia kwamba huu ni mji wa kitalii, na kama ni mji wa kitalii maana yake una fursa nyingi za kitalii, kwamba hata bodaboda wanaweza wakawabeba hawa watalii na kuwapeleka katika destination mbalimbali ambazo zipo hapa mjini. Tumewafundisha masuala ya usalama barabarani kuzingatia, na tumewafundisha pia namna gani mtalii, ukimbeba mtalii unatakiwa ujiweke katika mazingira gani, kwa sababu mtalii ni tofauti na unavyombeba mtu wa kawaida pia.
Kwa wilaya ya Arusha pekee kuna madereva wa pikipiki za kubeba abiria zaidi ya 12,000 waliosajiliwa. Hiyo ni kulingana na mamlaka ya serikali ya Tanzania inayosimamia udhibiti wa usafiri ardhini, yani LATRA. Shirika hilo la kiraia linasema kwamba mbali na kuwafundisha madereva matumizi sahihi ya barabara kwa kuzingatia sheria, pia linawasaidia kutambua fursa za kiuchumi kidijitali kupitia biashara hiyo ya kubeba abiria.
Ulimwengu sasa hivi umebadilika na fursa ziko sana kwenye mitandao. Kwa hiyo inabidi wa invest au wawekeze katika mitandao ya kijamii, wawe na account kwenye mitandao ya kijamii, wafanye biashara kuendana na wakati, ili biashara zao ziweze kuwaletea matokeo chanya na manufaa.
Mafunzo hayo ambayo ni endelevu kwa madereva yanatajwa kuwa na msaada mkubwa katika ajira hiyo isiyo rasmi iliyoajiri maelfu ya vijana hasa katika nchi za Afrika Mashariki.
Ngoja nimpigie Paulina.
Inanisaidia sehemu kubwa sana kwa sababu pia abiria huwa anapenda bodaboda mwenye kauli nzuri sana. Ni elimu tu, bodaboda tunatakiwa tuende shule tukasome. Mimi kwangu mimi binafsi ningewashauri bodaboda wenzangu waheshimu hii kazi kama kazi nyingine ofisini, kwa sababu ni kazi ambayo inaweza inatuingizia kipato.
Mradi huo wa shirika la Smart Boda Initiative unafadhiliwa na Chuo Kikuu cha Sayansi cha Nelson Mandela kilichopo Arusha, Tanzania, kupitia kituo cha Creates kinachowasaidia wabunifu.